Je, kuna matokeo ya mara ya pili unapoomba Green Card Lottery na unaposubiria matokeo? Je, matokeo ya pili yapo au SECOND SELECTION? Hilo ni swali kubwa sana ambalo watu wengi wanaenda kulitafuta kwenye mtandao Google search. Na kuna watu wengine wanapotosha watu, wanaanza kusema bwana, mimi niliangalia nikakosa mara ya kwanza, nilikuja kuangalia mara ya pili nikaja nikakuta nikajua nimepata. Matokeo yanavyotoka ya Green Card Lottery, wanachagua backup tayari. Tunasema kwamba visa wanatoa visa 55,000 kwa mwaka ule pale, kila mwaka kwa Green Card Lottery. Lakini washindi wanakuwa ni wengi. 2021 washindi walikuwa 133,000. 2022 washindi walikuwa 122,000. Haya matokeo yalivyotoka siku ya kwanza, ile siku ya kwanza, hao wote wanajua wameshashinda, wamekosa. Kama SECOND SELECTION ili iweje? Wafikishe mpaka watu 500,000. Hakuna maana ya SECOND SELECTION. Kwa ikitokea imetoka. Wewe unachotokea labda ulifanya makosa katika kuandika labda ile confirmation number yako au vitu gani, ukadhani umekosa, alafu uja kuangalia baadaye, lakini ni kwamba kama uliandika kisahihi. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba unaweza confirmation number, wewe unaitwa Abdalla ndio last name yako, kuna Abdalla mwingine confirmation number zinataka kufanana, mna mwaka mzima kufanana. Kumbuka dunia hii tuna majina ambayo yanafanana sana last name. Hauko peke yako. Mwaka janga juazi hauko peke yako, wako wengi wenye majina ya ajabu ajabu ya namna hiyo wapo. Sasa basi, matokeo yakitoka, umeangalia umekosa, kubali matokeo, umekosa. Hakuna SECOND SELECTION. Ndio maana ukiangalia case number yako unaweza kupata 10,000, 5,000, 2,000, 7,000, 20,000, 100,000. Kwa ile tayari imeshatoka. Unaweza ukitaka kama kuprove tena, kaangalia hata kesho yake au siku ya pili yake, lakini ukishamaliza baada ya hapo mara moja mara mbili umeangalia, you are not selected. You have to let it go. Lazima uache ipite, anza kujiandaa na next application process. Hakikisha kwamba picha yako ni nzuri. Hakikisha kwamba kila kitu kiko tayari kwa niaba ya application ijayo. Lakini vile vile anza kuangalia fursa nyinginezo nje ya Green Card Lottery. Anza kutafuta fursa za udhamini wa elimu ya juu ughaibuni, scholarships opportunities of overseas. Anza kuangalia kama unataka kujilipia, ni nchi gani ambazo zina elimu ya bure, ni nchi gani ambazo zinatoa elimu kwa kupitia low cost of za ada na gharama ya kuishi. Anza kutafuta fursa kwenda kwenye mikutano. Anza kutafuta fursa za kwenda kuattend, kama kutembea mwenyewe ukitaka, au kama ni vile vile kwenda kwenye kutafuta hizi kazi za muda, tunasema ni summer camp au seasonal jobs, iwe ni Canada, Australia, New Zealand, Europe, vile vile Marekani. Anza kutafuta hizo fursa zote katika mazingira ya kawaida. Nje ya hapo utabaki unanungunika kila siku, unaamka asubuhi unaweza kumlaumu Mungu kwamba Mungu, mimi nilisali kila siku, nimekosea wapi? Unaweza kuimba kanisani zile nyimbo za ajabu ajabu, aliyekupa wewe ndiye ameninyima mimi. Hakuna mambo ya namna ile pale. Hii ni bahati nasibu. Umeomba umekosa, sio bahati yako. Kumbuka waliomba walikuwa ni watu wengi, walikuwa watu kama milioni 8, milioni 10, wanachukuliwa wachache. Kwa hata kama ingekuwa ni profile yako moja hiyo hiyo umezidisha mara 10, wanataka mshindi mmoja, obvious wewe mwenyewe ungekukata mara 9 wakabaki mtu mmoja. Kwa hiyo ni kitu kama cha namna ile pale, huwezi kukata tamaa. Umeapply, umeangalia matokeo ya mara ya kwanza, unataka kuangalia mara ya pili imetoka. Lakini usije kuangalia baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi miwili unadhani kwamba kuna SECOND SELECTION kwamba utakuja kushinda. Hasa matokeo ya darasa la 7 ya miaka hiyo, sijui kuna SECOND SELECTION za kwenda shule za kata, hakuna hicho kitu.